Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tena tumekutana hapa zote mara kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na maoni ya watu hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti hizo picha ambazo zinavutia kwelikweli. Kina Gigy Money, Aunty Ezekiel wameweza kukubali kile kitu ambacho amekiandika. Wanasema kwamba yes of course Hamisa ni mwanadada mrembo kwelikweli, anavutia. Ni kwa sababu ye mwenyewe ameshaamua kujiweka katika muonekano ambao ni safi. Unajua, anawaambia kwamba jamani, tujitahidi kufanya yote, pambana, zunguka kote kule, wapi, amka, anguka, simama, lakini naomba kabisa katika maisha unapokuwa unajiweka maridadi, unapokuwa unavaa vizuri, basi utakuwa na muonekano wa kitajiri. Anakuambia Hamisa, kosa vyote katika maisha haya, kosa vyote, lakini nakuomba usije kukosa muonekano wa kitajiri. Manake ukivaa watu wanakuwa na kuhisi wewe una pesa. Huenda Hamisa Mobetto kupitia muonekano wake kujiweka kama vile tajiri, aisha kubahatika kupata kitu kupitia huo muonekano. Ndio maana anaamua kuwashauri watu, na anaamua kuwashauri watu wengine pia, marafiki zake, wawe na muonekano wa kitajiri na watu wengine wote, kwamba jamani, mjitahidi sana kwa mnaonekana vizuri, kwa sababu kidogo inakuongezea heshima kwenye jamii na watu wanaokuzunguka wanakuwa nahisi wewe uko vizuri hata kama hali yako ya kiuchumi sio nzuri kihivyo. Lakini anakwambia tujitahidi sana tuwe na muonekano huo wa kitajiri. Akiwa amependeza kwelikweli mwanadada huyo akiwa zake huko Guangzhou, China. Wasema yani hata utajiri wenyewe ukose, ila upate muonekano tu. Ubongo akili ni fupi sana. Yani kwa kweli akili zenu ni fupi mno. Wasema kwamba kabisa umenena Hamisa, yani muonekano mzuri huficha maskini. Sema yani vya kupenda hata ukisema ninywe mkojo wako niko tayari, nisaidie jamani Hamisa, mimi nakupenda mno. Mapenzi gani haya jamani? Kwamba hata kama Hamisa akimwambia kwamba nataka unywe mkojo wangu, anakuambia yeye yuko tayari kwa sababu anampenda kwelikweli. Wasema hatari na nusu jamani, muonekano uendane na pesa mama, ndio itakuwa poa sana. Si unakuwa na muonekano halafu mfukoni huna chochote. Wasema he, Wema sasa hivi angekuwa kama hivi maskini, ila sasa hivi ameshakuwa ni mtu wa ajabu kwelikweli. Wasema mashallah, mashallah umependeza sana Hamisa Mobetto, very special day for you my queen. Wasema juzi kuna mtu nilimuona Montreal mzuri kama wewe, kwa hiyo usijisifu, anayepaswa kujisifu ni nani? Malizia. Wasema kwamba beautiful, uko vizuri lakini. Wasema mashallah umependeza Hamisa, muonekano uendane na pesa, lakini dada si ndio inakuwa vizuri zaidi. Ukizidi hapo utakuwa okay. Hatari na nusu jamani, wakupe maua yako mapema sana, we mwanamke ni mzuri. Wasema Hamisa sodakta, maisha ndo haya sasa, ndo maana ya maisha. Sawa mrembo, kamwe una ujumbe wako huku na nitume chombo ya semaji la nusu fainali. So kwamba wewe umeumbwa kwa udongo wa mwanzo kabisa. Ex wangu aliumbwa kwa mawe ya chumvi. Yani kwa kweli uko vizuri mno mwanamke, umeumbika. Sema unajua wewe ni cute, wewe ni mrembo kwa kweli, mimi sijaona na sijawahi kuona na sitokuja kuona mwanamke ambaye anakuzidi kwa uzuri katika bongo hii. Wasema looking so great. Wasema Hamisa nakupenda sana. Wasema yani ninavyokupenda wewe mwanamke, basi tu Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kama mimi maskini ya Mungu, yani utasema nina hela, kila mtu bosi, eti utakosa hela wewe, kumbe nauza mtumba, mtaji wenyewe dusko. Da, haya maisha bana, jinsi ninavyojiweka sasa utafikiri nina pesa kweli. Wasema kabisa umenena Hamisa Mobetto, una kitu utafika mbali sana. Ndio kama huo mwonekano ambao umekaa nao mwanadada Hamisa. Wasema kwamba umenena kweli kweli. Wasema kwamba yani hata utajiri wenyewe ukose ila upate mwonekano. Watanzania mna shida. Wasema kwamba Hamisa dada, okota hata kisimu cha Kichina ulete, nitakushukuru sana. Nasikia huko China vinauzwa kwa mafungu, naomba uchukue uje nacho. Wasema sawa dada yangu, ndo muonekano wa kitajiri sasa kama huo. Muonekano wa kidangaji afu nasema wa kitajiri, mpuzi wewe. Nitafurahi sana nikikuona uwanjani Jumatano Hamisa. Wasema Ally Kamwe haja comment, shida ni nini? I wish ningekuwa mkubwa ningekuoa na kukutunza mpaka kifo. Hamisa nakupenda sana. Lakini sio tajiri sasa ndio faida gani? Wewe Inabidi utafute pesa tu, sio kuwa eti muonekano ndio utakufanya uonekane na pesa. Tafuta pesa uwe na muonekano pamoja na pesa. Tumeshtukia mchongo, kumbe msemaji wetu amekaa kama kivuli kwako, kumbe anemzagamua mzigo ni GSM. Wasema semaji la kafu hilo. Wasi kwamba anayeshindana na wewe sasa anajifunza maana ya wakati ukifika Mungu aache itwe Mungu tu. Sasa huo ndo muonekano wa kitajiri, si ndo tajiri. Tajiri Hamisa ameshasema hivyo. Kama uko single, okay, nasema absolutely beautiful. Kama usisikilize maneno ya watu. Wasi kama Hamisa tunakupenda. Mimi namsikitikia kijana wetu maana hatoboi, mshahara wake wote lazima umalizie kwako. Wasema looking so beautiful, unanifanya nichanganyikiwe na hilo umbo lako. Wasi kwamba umeua nyau wewe. Wasi kwamba naambie tu nipo tayari kwa lolote Hamisa, maana nakupenda kwelikweli. Wasi kwamba hivi upo China au upo Chinangali? Hamisa, huo ndio ukweli mdogo wangu, nakupenda sana boss lady. Msemaji atafilisika mwaka huu, maana hiyo pesa kukudumia wewe anaitoa wapi wakati wewe ni maji marefu. Nasema tajiri au uko poa sana ise, tajiri umenena pia. Wasi kwamba semaji la wananchi, yani ni mzuri, ni mzuri mpaka mzuri tena. Hamisa, nikifikiria muda bado nafikiria lini nitapata mwanamke mzuri kama wewe. Naona unawajibu wenye blue tick tu, mimi mbona unijibu? Wasi kama hii ngoja niishi nayo kwa kweli. Hamisa uko vizuri. How I wish you could be on Young, Famous and African ya Kinazali. Natamani sana ungekuwa huko. Umependeza sana Hamisa wangu. Wasema mbona leo watupiga madongo kweli kweli. Wasema Hamisa, shemela wa wananchi Afrika Mashariki na dunia kiujumla, tunakupenda sana. Jamani, na kuna mijitu mizuri mpaka da, nikimpata mwanamke huyu mimi sijui nipewe nini tena duniani. Nampenda kweli kweli, yuko safi. Wasema kwamba Hamisa bilionea, mwanamke msafi, mwanamke mzuri pia. Wenye wivu wakuonee tu, lakini wewe ni mzuri mno. Kwamba kama kuna watu ambao wana wivu juu yako, basi waendelee kuwa na wivu, lakini ukweli lazima usemwe kwamba Hamisa ni mzuri sana, Hamisa ni mrembo, Hamisa anavutia kwelikweli. Mambo ni moto, mambo ni baraa kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku lazima tukusogezee, mwanafamilia wa Together Online.